Shukran sana Rajab kwa taarifa hiyo. Tuzamie masuala ya elimu. Wizara ya Elimu imewahimiza machifu kuwatafuta watoto wapatao 400,000 wa umri wa kwenda shule ambao bado hawajajiunga na gredi ya 10. Mchakato wa kuwapokea wanafunzi wa gredi ya 10 unatarajiwa kukamilika tarehe 21 Januari, huku Waziri wa Elimu Julius Ogamba Migos akiwataka wazazi kuhakikisha wanaandikisha watoto wao ipasavyo.
Huku muda wa mwisho wa kuwapokea wanafunzi wa gredi ya 10 ukitarajiwa kukamilika tarehe 21 Januari, Wizara ya Elimu imewataka wazazi kuhakikisha wana wao wamejiunga na shule walizopangiwa ili kuepuka kukiuka sheria. Inafahamika kuwa zaidi ya wanafunzi 400,000 bado hawajaripoti shuleni. Wakati huo huo, baada ya kupokelewa katika shule ya upili ya wavulana ya MP Shah Chania, karibu wanafunzi 600 wa gredi ya 10 wameanza rasmi safari yao ya masomo wakiwa na ari na dhamira mpya. Kulingana na mwalimu mkuu James Gitau, shule ina vyumba vya madarasa na rasilimali za kutosha kuanzisha mchakato wa masomo kwa urahisi.
The students are upbeat, they are happy, they are coping, very inquisitive, they are different from the 844 system. And so long as we are ready for them, I think we are good to go. Yeah, so the teachers of MP Shah Chania High School are very ready. In fact, we have already designated a teacher whom we are calling the principal in charge of grade 10 school with his two deputies. That appointment has already been done.
Wanapojitayarisha kuanza njia zao walizochagua za masomo chini ya mtaala wa CBE, wanafunzi hao wanaotoka sehemu mbalimbali za nchi sasa wametulia na wako tayari kwa masomo.
Mimi nilichagua STEM ambayo tumefundishwa iko na subject kadhaa kama physics, chemistry, power and mechanics kadhalika. Kama mimi nachagua advanced math, physics na computer science ambayo itanisaidia kuwa an automotive engineer. Yeah.
Nimefurahia sana kuitwa Chania Boys na nimefurahia sana na shule ni mzuri sana na masomo ni mzuri sana huku na grade 10 ni mzuri, hizi masomo ni mzuri na mimi na nini career yangu ni software engineer.
Gitau aliongeza kuwa vipindi vinatarajiwa kuanza Alhamisi ya wiki hii, huku taasisi hiyo ikiendelea kukamilisha ratiba baada ya kuwashauri wanafunzi kuhusu uchaguzi wa njia na masomo yao.
They were taken through a whole day of intensive training on how to handle the grade 10. So as far as we are concerned, our teachers are ready, and I can promise that going forward, our aim as the staff of MP Shah Chania High School is to make our school a model school in as far as the implementation of CB is concerned. We would want to lead the way so that other schools will.
Hata hivyo, changamoto kuu inaendelea kuwa wazazi ambao bado wanatafuta ufadhili wa masomo au wanajitahidi kukusanya rasilimali katika nyakati hizi ngumu za kiuchumi.